Nimekumbuka. Rafiki yangu unayenitazama na kunisikiliza, habari yako? Mzima kabisa. Naamini ya kwamba sasa hivi umekaa hapo nyumbani, unajua ya kwamba ule muda mzuri kabisa wa kipindi chetu kizuri cha Wakati wa Furaha umefika, na hivyo umetulia hapo ili kuweza kufuatilia kwa uzuri, kuweza kujua ya kwamba siku hii ya leo kuna nini. Mimi nilikuwa naangalia zangu hapa nje, nikakumbuka ya kwamba kuna marafiki zangu ambao wako nyumbani. Na mimi nikasema basi leo niweze kuwasalimia na vitu vizuri ambavyo nimevikumbuka niweze kuwaletea marafiki zangu. Na hivyo basi karibu sana. Mimi naitwa Uncle Prince. Ninakukaribisha sana rafiki yetu, wewe ambaye uko nyumbani huko, wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, wewe ambaye umetulia tu hapo hivyo, hauna mbele wala nyuma, lakini umemwambia mama ya kwamba mama, naomba nitulie kwanza ili kuweza kufuatilia kipindi cha Wakati wa Furaha, si ndio? Basi nikwambie tu ya kwamba mimi nimekuombea ruhusa kwa mama ili utulie hapo hivyo, mama hatakusumbua kwa sasa hivi. Ukiwa umetulia hapo upate nafasi ya kuweza kusikiliza yale ambayo Uncle Prince nimekuandalia siku ya leo. Leo tutaimba. Hey, hey. Nimekuandalia nyimbo nzuri hizo, utasikia marafiki ambao tutaimba wote pamoja. Na nikwambie tu ya kwamba ukifika muda wa kuimba tuimbe. Wewe ukiwa hapo nyumbani unasimama afu tunaimba pamoja, si ndio? Kama ni kucheza tutacheza pamoja. Lakini leo pia hapa hivi tutakuwa na michezo mizuri ambayo tutacheza pamoja. Si nimekwambia mimi Uncle Prince bwana, yani ninapokupenda rafiki yangu siwezi kukuacha hivi hivi bila kucheza. Yeah, tutacheza pamoja. Na nikwambie tu ya kwamba leo tutasikiliza hadithi nzuri sana, nzuri ambazo utaweza kuzisikia, ambazo Uncle Prince nimekumbuka kwamba leo niweze kukuletea. Leo, leo. Yani leo nikwambie tu ya kwamba kaa hapo hapo. Lakini basi kabla ya kuanza kipindi chetu, kwa nini sikwambie rafiki yangu tuombe? Fumba macho, fumba macho, fumba macho kwanza. Fumba macho. Mimi nitakuwa mwisho alafu mimi naomba kwanza, si ndio? Haya, tuombe. Mungu wetu, asante sana. Asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa sababu tunakwenda kujifunza kitu katika kipindi chetu cha Wakati wa Furaha. Tuongoze katika jina lake Yesu. Amina. Basi rafiki yangu, kama ambavyo nimekuambia leo kuna hayo mengi ambayo nimekuandalia. Hivyo weka hapo. Unajiuliza Uncle Prince yeye ni Mmasai. Mimi sio Mmasai, lakini huku niliko kuna baridi. Niko mkoani Njombe huko. Nimeona ni vyema niwafuate marafiki. Si unajua mimi na marafiki wengi, hata wewe ni rafiki yangu, si ndio? Wewe si ni rafiki yangu? Au sio rafiki yangu wewe? Wewe rafiki yangu. Hey. Kwa hiyo basi Uncle Prince nimeona nikufuate, nimewafuata marafiki kutokea Njombe. Sasa huku Njombe ndio kuna vitu vizuri ambavyo utakuja kuweza kuviona kutoka kwa marafiki. Unataka kuwafahamu ni akina nani? Hawa hapa kwanza, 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 kwanza tuimbe.
Wajukuu zangu hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo babu.
Marahaba, mmependeza sana wajukuu zangu. Babu yenu nimetoka mbali sana kuja kuhadithia hadithi. Ndio umetoka wapi? Tumetoka Sudani. Mimi na bibi yenu yuko amechoka amelala kule. Nikasema lazima niende kwa wajukuu zangu kuwasimia hadithi. Bibi yenu amechoka, bibi amelala kule. Babu yenu naitwa Babu Sahani. Nani?
Babu Sahani.
Babu Sahani. Napenda sana wajukuu kukaa nao na kuongea nao hadithi mbalimbali. Sasa kabla ya kwenda kusikiza hadithi yetu tamu, tuombe, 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 tufumbe macho. Asante Mungu kwa wakati huu tunapoenda kusikiza hadithi tamu ya watoto. Tukafundishe pia wote tujifunze ili tuweze kuishi katika maisha haya ya ukamilifu, maisha ya Kristo. Amina.
Amina.
Sasa kuna binti mmoja, lakini kabla ya hapo kichwa cha hadithi yangu kinasema binti mkaidi. Nani?
Binti mkaidi.
Binti mkaidi, binti mkaidi, ukaidi. Kuna binti mmoja mzuri kabisa aliyeitwa Eleni. Nani?
Ellen
Eleni aliishi na wazazi wake. Na nani?
na wazazi wake.
Wazazi wake wawili, baba na mama. Baba yake alikuwa ni mwalimu. Wangapi wazazi ni walimu hapa? Wangapi? Vizuri sana, vizuri. Mwalimu anafundisha. Mama yake alikuwa ni mkulima, alipenda sana bustani. Nini?
Bustani.
Binti mkaidi nani? Jina lake anaitwa nani? Nani? Eleni wote.
Ele.
Eleni. Sasa Eleni alipenda sana kupanda juu ya miti, hasa miti ya matunda. Matunda, wangapi wanajua matunda? Matunda, tuna gani? Hapo, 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 Ndizi, ndizi tamu kabisa. Nanasi, Mfenesi, matunda, Pera, matunda, matunda ni matamu sana. Eleni alipenda kupanda kwenye miti ya matunda aina ya mpapai na maembe. Maembe matamu kabisa. Lakini mama yake hakupenda hiyo tabia, kwa sababu mama yake alikuwa anamnunulia nguo nzuri kabisa. Akipanda juu ya mti, basi akirudi nyumbani nguo zimechanika, zimechanika, zimechanika. Mama yake hakupenda kabisa hiyo tabia, akamwambia, binti yangu Eleni, ukitaka kupanda juu ya mti usipande, tumia mti mzuri mrefu, huo hapo uangue matunda upate kula. Alipenda sana mapapai na maembe. Eleni akasema sawa mama, lakini moyoni akasema mama wewe, nisipande kabisa mimi niachume matunda. Hapana. Mama yake akaondoka siku moja, akaenda kupanda kwenye mti. We Eleni, akarudi, Eleni usipande juu ya mti, shuka. Akashuka kwa sababu mama yake alimuona. Siku moja mama yake akaenda shambani kulima bustani, baba yake akaenda shuleni kufundisha watoto, akabaki nyumbani na wadogo zake. Mama yake akampa maagizo, Eleni, ninaenda shambani na kuachia maharage haya hapa, utenge, yakiiva mtakula wewe na wadogo zako. Haya mama, sawa. Akaenda mamao shambani, babao shuleni. Eleni akachochea maharage, akayaonja. Maharage yakawa bado hayajaiva vizuri. Akasema, nahisi njaa, nahisi njaa, lazima niende kwenye miti ya matunda nikachume matunda. Akaangalia kushoto, kulia, wadogo zake walikuwa wanacheza nje.
Akaelekea njia ambayo inaelekea kwenye miti ya matunda. Akafika kwenye miti ile, akapanda kwenye mti wa mwembe. Matunda mazuri makubwa ilikuwa juu ya mti ule. Akapanda, akapanda, akapanda. Akafika juu kule, akasikia sauti ikimwambia, Eleni, usipande juu ya mwembe, chukua mti, kutumia mti huo uchume matunda. Moyoni akasema, mama vipi mama, acha hayo mambo, ninapanda mimi, nachuma kwa mkono wangu. Mara ya pili akasikia, Eleni mwanangu, usipande juu ya mti, tumia mti huu kuchuma matunda. Eleni akawa mkaidi, akawa mkaidi. Sasa Eleni akapanda juu ya mti, akapanda, akakalia tawi la mti mmoja, akadondoka, pu, bega likavunjika, akashindwa hata kutembea, akawa analia, msaada, msaada, msaada. Wadogo zake hakujua ameenda wapi dada yao. Hakuna mtu ambaye alimuona Heleni ameelekea wapi. Analia, mama, mama, laiti ningesikiza sauti ya mama ikiniambia usipande juu ya mti. Kwa bahati nzuri, mama mmoja alipita kwenye ile njia, akamwona Heleni akilia kwa uchungu, mama, mama. Yule mama alimchukua Heleni akampeleka hospitalini kutibiwa. Yule mama baada ya kutoka kule akawatafuta wazazi wake. Kwa bahati nzuri akakutana na baba yake Heleni. Baba Heleni, mwanao amedondoka, amedondoka juu ya mti. Baba yake alikimbia kwenda kumuona Heleni, mtoto mkaidi Heleni. Baba yake alipofika akamuuliza, Heleni, umefanya nini? Heleni alimdanganya baba yake akasema, nilikuwa nachuma matunda tu nikajikwaa nikadondoka. Baba yake akamwambia, utakuwa umejifunza kitu. Mtoto mkaidi. Ukaidi ni kile kitendo cha kutosikiliza mambo ambayo mnaambiwa na wazazi wenu. Unakaidi, unakataa, sitaki kufanya hiki kitu, ni ukaidi. Unajua ndani ya Biblia Waefeso 6 fungu la kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Hebu tuseme, enyi watoto
Enyi watoto,
watiini wazazi wenu
watiini wazazi wenu
katika Bwana,
katika Bwana, maana
maana hii ndiyo haki.
hii ndiyo haki.
Watoto wazuri tunafundishwa kuwatii wazazi wetu. Kufanyeje?
Watii wazazi wetu.
Mama akisema acha hiki, acha. Baba akisema acha hiki, acha. Utii wazazi. Tii nini?
Wazazi.
Tumejifunza nini leo? Tumejifunza nini? Tumejifunza nini? Tusiwe wakaidi wote.
Tusiwe wakaidi.
Tusiwe wakaidi, watoto wazuri. Mkaidi, mtoto mkaidi hataenda mbinguni, atachomwa moto pamoja na shetani. Tusiwe kama Eleni. Tusiwe kama nani? Tusiwe kama Eleni. Watoto wazuri, ndege inaniacha, nataka niende Sudani. Wapi?
Sudan.
Wangapi wanasema babu twende Sudani? Wangapi? Wangapi? Babu twende Sudani. Basi ngoja tuombe, twende wapi? Sudani. Tuombe. Asante Baba, tumejifunza tusiwe wakaidi. Baba, watoto ambao wanasikiliza hadithi hii Kawafanye sio wakaidi, wasikilize mawazo na hekima kutoka kwa wazazi wao, kwa sababu hekima hiyo ni hekima yako. Baba, wabariki watoto hawa toka wanapokuwa, waepushe na hila za mfitani, wakiwa watoto wema Kristo. Amina. Bye. Bye. Asanteni sana.
Mimi nimeshachagua kumtumikia Mwokozi kwa jinsi nilivyo, ningali mdogo mdogo, kama Shadrach, Meshach, Abednego,
Hamjambo marafiki zangu wazuri watoto, naitwa Mwalimu Mgalilaya na leo tena tupo na kipindi kizuri kabisa, kipindi cha michezo. Tunasema michezo haihitaji hasira, na leo nipo na marafiki zangu wavulana na wasichana. Halo, hamujambo? Safi kabisa, wanaonesha wana furaha na tupo katika kipindi kizuri kabisa cha wakati wa furaha. Na leo tutaenda kucheza mchezo mwepesi sana kuliko michezo yote uliyowahi kucheza. Jambo litakuwa ni moja tu, unasikiliza sauti ya mwalimu pekee. Usisikilize sauti ya mtu mwingine yoyote. Mwalimu akisema ndo utafanya, mwalimu asiposema hautofanya. Tunajifunza nini? Kusikiliza sauti ya mzazi au mwalimu pale anapotutuma au kutuelekeza kufanya jambo. Siku zote kondoo wanasikiliza sauti ya mchungaji wao tu, na hata sisi watoto inatupasa tujifunze kusikiliza sauti ya mwalimu au ya mzazi. Tusisikilize sauti ya watu wengine. Mfano, nitaanza, nyosha mikono juu. Okay, ukinyosha mikono juu kama hivyo utakuwa umetoka, kwa sababu hajasema mwalimu. Shusha mikono. Mwalimu kasema nyosha mikono juu. Ukinyosha mikono hivyo juu utakuwa umetiki, lakini usiponyoosha akisema mwalimu utakuwa umetoka. Shusha mikono. Mwalimu kasema piga hatua moja kulia. Ukipiga hatua kushoto kama hivyo umetoka. Haya, piga hatua moja kushoto. Ukipiga hatua moja kushoto kama hivyo utakuwa umetoka, kwa sababu hajasema mwalimu, mpaka usikie mwalimu kasema. Je, mpo tayari? Mpo tayari? Kaa katikati tufanye demo moja, demo moja. Mwalimu kasema nyoosha mikono juu. Haya, shusha mikono. Kwa hiyo wote mlioshusha mnakuwa mmefanyaje? Mmetoka, kwa sababu hajasema nani? Mwalimu. Mpaka mwalimu afanyaje? Aseme. Mara ya mwisho, shusha mikono, shusha mikono, tunaanza sasa, tunaanza. Haya, mikono juu. Ukinyosha mkono juu kama vile na hivi umetoka. Sawa eh? Haya, mwalimu kasema shika kiuno, shusha. Ukishusha tu ujue umetoka. Hajasema nani? Mwalimu. Na hisi hata wewe mtoto uliyeko nyumbani umeshaelewa huu mchezo, na sasa tunaenda kuanza ili tuone mshindi atakuwa nani. Tutahesabu mpaka tatu. Hebu tuhesabu kwa pamoja, twende moja, twende mbili, tatu. Mpo tayari? Mpo tayari? Haya, kaa vizuri, bana mikono yako, bana mikono yako vizuri, bana mikono yako vizuri, bana mikono yako vizuri. Haya, nyosha mikono juu. Haya, mwalimu kasema nyosha mikono juu. Hawa wamenielewa. Haya, shusha. Haya, mlioshusha twende, twende, twende. Twende na wewe twende. Na hapa kuna moja nani, kuwa tu mwaminifu kama nimekuona wewe ndugu yangu. Twende, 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 twende. Na wewe brother hujanyosha, asante sana. Asante kushiriki. Haya, haya, shusha mikono. Mwalimu kasema shusha mikono. Nyosha mikono juu. Haya, shika kiuno. Mwalimu kasema shika kiuno. Shusha. Asante. Bana, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Brother nawe umetikisika, twende, twende. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, mikono ikiwa kiunoni. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Unaweza ukaona kama ni mgumu, lakini ni mwepesi sana, sio mgumu. Haya, tunaanza sasa. Shusha mikono. Mwalimu kasema shusha mikono. Nyosha mikono juu. Okay, mwalimu kasema nyosha mikono juu. Shusha. Asante, asante. Sogea mbele na mikono yako ikiwa juu, sogea mbele hivyo hivyo, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Haya, mwalimu kasema shusha mikono. Weka mikono kwa kiuno. Kuna wawili kama wametikisika, ila ngoja ni wastai niwaonee huruma. Haya, weka mikono kwa kiuno. Haya, shika kichwa. Haya, luka juu. Haya, mwalimu kasema nyosha mikono juu. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Nyosha. Asante sana. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Aha, haya, nyosha mikono juu. Haya, mwalimu kasema nyosha mikono juu. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Weka mikono kwa kiuno. Aha, mwalimu kasema nyosha mikono juu. Shusha. Sawa blaza, umeshuka, na wewe twende, na wewe twende.
Sogea mbele wengine, sogea mbele. Safi. Hapo hapo. Haya, shusha mikono. Mwalimu kasema shusha mikono. Mwalimu kasema nyosha mikono. Haya, shusha. Asante, asante. Tumebaki na watu watano. Brother, unajisikiaje?
Vizuri.
Anajisikia vizuri. Na wewe unajisikiaje rafiki?
Vizuri.
Haya, tunaendelea. Haya, sasa naona mmechoka sana, shusha mikono. Haya, mwalimu kasema shusha mikono. Haya, shika kiuno sasa. Haya, mwalimu kasema shika kiuno. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Mwalimu kasema shika kiuno. Shusha. Asante rafiki. Haya, sogea mbele. Haya, tumebakia na watu wanne tu. Sasa sijui hapa watashinda wavulana au wasichana. Na mpaka sasa mvulana amebakia mmoja tu. Inaonekanika wavulana nyinyi ni wagumu sana kusikiliza maelekezo. Haya. Haya. Haya, haya, rudi nyuma kidogo, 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 rudi nyuma kidogo. Rudi tu, hatujaanza bado. Rudi tu nyuma, rudi tu nyuma, rudi tu nyuma, rudi tu nyuma, rudi tu nyuma niwapate hapo, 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 sawa. Haya, haya, tunaanza sasa. Haya, shusha mikono. Haya, mwalimu kasema shusha mikono. Haya, pandisha. Mwalimu kasema shika kiuno. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Haya, pandisha mikono kiunoni. Haya, tumalize, shika kichwa. Mwalimu kasema shika kichwa. Jikune. Safi. Haya, mwalimu kasema shusha mikono. Haya, hebu shika kidevu. Cheka kidogo. Haya, mwalimu kasema nyosha mikono juu. Shusha. Asante, sogea mbele. Ni fainali. Haya, mwalimu kasema shusha mikono. Unajisikiaje mpaka kufikia fainali?
Vizuri.
Na rafiki unajisikiaje?
Vizuri.
Wewe unaitwa nani?
Karen.
Karen, na wewe unaitwa?
Betha.
Nina Karen pamoja na Betha. Sasa sijui nani atakayekuwa mshindi katika siku hii ya leo ya kusikiliza maelekezo kutoka kwa mwalimu pekee. Haya, tunaenda kwenye fainali. Mpo tayari?
Ndio.
Na Betha upo tayari?
Ndio.
Haya, tunaanza sasa. Fainali yetu iko kama ifuatavyo. Nyosha mikono juu. Haya, mwalimu kasema nyosha mikono juu. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Haya, nyosha mikono juu. Mwalimu kasema nyosha mikono juu. Mwalimu kasema shusha. Mwalimu kasema nyosha mikono juu. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Nyosha. Mwalimu kasema nyosha. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Mwalimu kasema shika kiuno. Shusha. Mwalimu kasema shusha. Mwalimu kasema nyosha mikono. Shusha. Wanatikisika wote wawili. Sasa ngoja nipate tu mshindi, nampata vizuri. Haya, mwalimu kasema shusha mikono. Mwalimu kasema shika kiuno. Haya, shusha. Mwalimu kasema shusha. Asante. Mwalimu kasema shusha, yeye kapandisha juu. Na mshindi wetu wa leo ni Betha. Betha, unajisikiaje mshindi katika siku hii ya leo?
Vizuri.
Anajisikia vizuri. Unawaambiaje watoto wanaokutazama sasa hivi?
Wasikilize maelekezo.
Wasikilize maelekezo. Safi kabisa. Hata na sisi tunafundishwa kusikiliza maelekezo kutoka kwa walimu wetu na wazazi na watu ambao wanatutuma. Sio unatumwa sukari robo na vocha ya 500, unaenda kusema sukari ya 500 sijui na vocha robo. Wewe, Bwana akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi na Mungu awabariki wote. Hebu Betha tuage kwa pamoja, tuambie bye. Bye. Asanteni sana.
I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. I want to be a friend, a little
Rafiki zangu watoto, hamjambo? Marhaba. Leo tena nipo kuwapatia hadithi nzuri kabisa katika kitabu cha Biblia. Kuna watoto wanatutazama wakiwa nyumbani, na nyinyi karibuni mtusikilize pamoja na tujifunze wote habari hizi katika siku hii ya leo, kwa sababu hiki kisa cha leo kinawahusu watoto. Hebu sema watoto. Sasa leo nataka niwape hadithi ya mtu mmoja aliyeitwa Yesu. Siku moja Yesu alitoka eneo moja lilikuwa linaitwa Galilaya, akaenda mpaka Uyahudi ng'ambo ya mto Jordan. Alipoenda katika ng'ambo ya mto Jordan, alifatwa na watu wengi sana. Na katika lile kundi kubwa la watu lilomfuata, wengi waliokuwepo pale walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo, wakienda kumhoji maswali Yesu. Nikisema Mafarisayo, naongelea walimu wa sheria, walimu wa Torati. Kwa hiyo hawa walikuwa wanajifunza Biblia, wanaijua vizuri. Kwa hiyo walipokuwa wakiona Yesu yuko sehemu fulani, wanamfuata, wanaenda kumhoji maswali, wajue, je, kweli ni yeye aliyeahidiwa? Yeye ndiye mwana wa Mungu? Kwa sababu watu walikuwa wanamshuhudia hivyo, lakini yeye hajawahi kusema. Na siku hii walipomfuata kuongea naye, wakamuuliza maswali mengi, maswali mengi. Wamekaa naye hapo ng'ambo ya mto Jordan, wameongea naye, wameongea naye. Baadaye likaonekanika kundi kubwa la kina mama wanakuja. Unajua kipindi hiki cha Wayahudi wanawake walikuwa hawahesabiwi kama watu wa maana katika jamii. Yaani hawa Mafarisayo katika maombi yao walipokuwa wakiomba, wanamuomba Mungu, nashukuru haujaniumba mataifa, nashukuru haujaniumba mwanamke. Kwa mwanamke alikuwa hafai. Sasa haikuishia kwa wanawake, iliishia hata kwa watoto. Watoto nao walikuwa hawafai. Wakienda kanisani, unajua kinatokea nini? Wababa ndo wanakaa mbele, wamama nyuma, na watoto wao, na watoto wao. Yaani mtoto wewe ukienda kanisani kule nyuma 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 kabisa. Umeona? Sasa watoto walikuwa hawana thamani, wanawake hawana thamani. Lakini swali linakuja, je, Yesu anawathamini watoto? Na ndio hiki kisa cha leo kina kichwa kinachosema hivyo. Je, Yesu anawapenda watoto? Je, Yesu anawajali watoto? Umeona sasa? Sasa wanafunzi wa Yesu wakaangalia, wakaona wamama wengi wamebeba watoto. Hey, twendeni, ndio, twendeni, rudi hapa njoo. Na unajua watoto ni wasumbufu. Unamshika, tembea, twende, twende, anarudi nyuma, mama anamkamata, twende. Akiona ile anamchukua, anampeleka, kaa hapa, twende, twende. Wanaenda watoto wengine, mwingine ana makamasi, mwingine anaenda hivyo hivyo, twende. Wanafunzi walipoona wale, si wanajua hawa hawatakiwi, wakawakimbilia, stop, stop, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Hamjui kwamba Yesu yuko busy? Yesu yuko busy. Unajua hata siku hizi watu wakiwa makanisani wanaandaa majuma ya watu wazima. Utasikia juma la uwakili, juma la kaya na familia, juma la maombi, lakini ni kwa watu wazima tu. Watoto wanasema shule, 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 shule. Lakini watu wazima wanakaa wanajifunza habari za nani? Za Yesu. Watoto wapi? Shule. Sasa hao ni watu, si ndio? Swali linakuja kwa Yesu, je, Yesu naye hawathamini watoto? Hawapendi watoto? Sasa ngoja niwape hadithi. Yesu si akainua macho akaangalia, anaona kina Petro ndo amekaa mbele, mnaenda wapi? Hakuna kupita, hakuna kupita. Unajua Biblia yangu inaniambiaje? Kitabu cha Mathayo 19 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, tokeni, tokeni, hamna kuja. Mstari wa 14, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, Wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Umeona? Kumbe Yesu sio tu anawajali, Yesu anawapenda, Yesu anawathamini. Yesu ameandaa ufalme kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa hiyo akamwambia, tokeni, tokeni, wacheni waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa nani? Wa Mungu ni wao watoto. Wale wanafunzi wakaanza kuona aibu. Bwana sio mimi, Bwana sio mimi. Wakatoka, wakatoka, wakatoka. Wamama wakaja. Unajua wamama na wahitaji leo ni wana mapinduzi. Wanasema haiwezekani watoto wetu tubaki nao, tupeleke kwa Yesu. Yesu akawachukua wale watoto akawabariki, akawawekea mikono. Na Biblia inasema mstari wa 15, akaweka mikono juu yao akatoka huko. Yesu akawabariki wale watoto. Wamama walifurahi, watoto wakafurahi. Tena Yesu akachukua watoto wengine akachukua akawabeba. Wow, mtoto wao, habari. Mtoto anamwangalia Yesu, anashika ndevu za Yesu. Oh, Yesu hii ana ndevu. Vitoto vinafurahi, vinafurahi. Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo Yesu anawapenda watoto wadogo. Na unajua nataka niwaambie nini? Unajua nataka niwaambie nini? Si tu kuwapenda, Yesu anawajali. Na watoto wadogo ndio kanisa la leo. Ukiona mzazi anaenda kanisani mwenyewe, wewe anakuacha, unamwambia mama, na mimi nataka niende kanisani. Na mimi niende kanisani, kwani unaniacha? Yesu amesema ufalme wa Mungu ni wa kwetu sisi watoto. Sasa wazazi wa siku hizi wakizaa watoto, badala wapeleke watoto kwa Yesu wawekewe mikono. Unajua wanapeleka wapi? Wanapeleka kwa Karamanzira. Unasema Karamanzira, Karamanzira. Anaingia kinyume nyume, oh, yo, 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 yo. Anapeleka na kuku, anachinja na kuku, anapeleka kwa waganga. Watoto wanavalishwa matunguli humu, madude makubwa makubwa, mailizi humu kiunoni, yanapumua hivi. Wanasema hiyo ni kinga. Kinga. Watoto wadogo wanatakiwa wapeleke kwa nani? Kwa Yesu. Yesu akawawekee mikono awabariki. Unajua Yesu akiwabariki inakuwaje? Moja, akija mchawi yoyote akikuangalia na kuona unawaka moto hivi, anaogopa kukushika. Anasema, yule mtoto anaunguaga usiku. Nashangaa mchana anatembea vizuri haungui. Kumbe una ulinzi kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo mtu yoyote akiwazuia, mwambie usituzuie. Usituzuie, tunaenda kwa Yesu. Kuna mtoto mwingine anasema nataka kwenda shuleni, nataka kwenda kanisani. Mama anamwambia hapana, nenda shuleni kafanye mtihani. Wanaita speed test, kafanye speed test. Unamwambia Biblia inasema watoto wadogo ni wa Yesu. Twende kwa Yesu. Na unajua Yesu aliwabariki hawa watoto. Hata leo na nyinyi watoto, Yesu anatamani awabariki. Kwa hiyo mumpende Yesu, mumjali Yesu. Ikifika siku ya kwenda kanisani kwenye ibada, nendeni. Na kama wewe upo hadi leo umezaliwa una miaka sijui 10 sijui 9 haujawekewa mikono, mwambie mama nipeleke nikawekewe mikono na mimi kanisani, kwa sababu ndivyo watoto wanavyofanyiwa. Unajua kwa nini Yesu alifanya hivi? Hata yeye alipokuwa mdogo alipelekwa hekaluni. Alipopelekwa hekaluni, wazazi wake walienda na sadaka, walienda na njiwa wadogo wawili, sadaka hekaluni. Alafu mtoto Yesu akapokelewa na kuhani. Yule alikuwa anaitwa Simeoni, na nabii mwingine alikuwa anaitwa Ana. Walikuwa wamekaa kanisani wanamsubiria mtoto Yesu. Wakamchukua mtoto Yesu wakamuinua juu wao, wakasema atukuzwe Mungu, tumemuona huyu mtoto. Na huyu Simoni alimwambia hutokufa mpaka utamuona huyu mtoto Yesu. Kwa hiyo Simoni akaweka mikono juu ya mtoto Yesu. Mtoto Yesu naye alibarikiwa. Na leo Yesu anatamani awabariki watoto. Watoto wangapi wanatamani wabarikiwe na Yesu? Wanatamani wabarikiwe na Yesu, wabarikiwe na Yesu, wabarikiwe na Yesu. Safi kabisa. Yesu leo anaenda kuwabariki. Na mimi nitaenda kuombea ili Yesu awabariki. Anakiwabariki mnafaulu katika mitihani yenu. Yesu akiwabariki mnakuwa vichwa, hamui mikia. Yesu akiwabariki mnakuwa katika mambo yenu yote, tena mnalindwa na malaika zake, kwa sababu malaika wa hufanya kituo akiwazunguka wale wamchao na kuwaokoa, anawalinda. Bodaboda inakuja pi pi pi, unashangaa show. Unapita hivi unadunda tu, unadundika ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu anakulinda. Bwana awabariki.
Na huu ndo mwisho wa hadithi yetu. Tufumbe macho tuombe. Fumba macho yako niwaombe. Asante Yesu kwa hadithi nzuri ya siku hii ya leo. Tumejifunza ya kwamba umesema wacheni watoto wadogo waje kwako, wala usiwazuie, kwa maana walio wadogo mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Na sisi watoto tunakuja kwako Yesu, utupatie huo ufalme ili tuishi na wewe milele na milele zote. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu, amina. Wangapi wamefurahia hadithi yetu? Wamefurahia hadithi nzuri ya Biblia? Wamefurahia hadithi nzuri ya Biblia? Safi. Wabariki sana. Mpaka wakati mwingine, tuage wale watoto tuambie bye. Bye.
God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God loves me so. God loves me so. God loves me so. He's so good to me. God is so good to me. God is so good to me. God is so good. He's so good to me.
Ehe, niambie hali imekwendaje? Umeona? Umeona mambo ya marafiki kutokea huku Njombe? We, marafiki wa Njombe ni wazuri sana kiukweli. Yani kipindi hiki hapa studio hata mwenyewe nikaona basi haina haja, nikaamua nivue manguo yote niache, kwa sababu kidogo nimepata joto. Na sina marafiki zangu nao si mmeona mambo mazuri ambayo tumeweza kuyaona katika kipindi chetu cha wakati wa furaha. Basi nikwambie tu ya kwamba bado mimi nitaendelea kubaki hapa, ninaandaa mambo mengine mazuri kipindi kinachokuja. Nakwambia kipindi kinachokuja usikose. Nitakuwa na marafiki tena. Bado niko Njombe hapa. Tuna mambo mazuri tutakuja kuweza kuyasikia. Lakini bado nitakuwa na mengi ambayo nitakuandalia rafiki yangu. Baki hapo hapo. Lakini kwa sasa hivi nikwambie tu ya kwamba ni ile ruhusa ambayo nilikuombea kwa mama na baba, ya kwamba utulie hapa kwa bibi au shangazi, kwamba utulie ili ufuatilie kipindi kizuri cha wakati wa furaha. Ruhusa imeisha. Na hivyo basi nikwambie pata nafasi ya kuweza kuwasaidia wazazi kazi za hapa na pale. We kama unaweza kunyosha nguo za shule, nyosha hapo hivyo. Kama unaweza kufua, fua, wasaidie. Kama unajua kufua, kufagia, fagia nyumba yenu, unafagia vizuri, unatengeneza nyumba inakuwa safi, si ndio? Unaandaa uniform za shule za kesho, unaandaa nguo zako, unafanya homework yako. Kama umepewa fungu kanisani, ndio muda huu sasa kuweza kulikariri tena, si ndio? Rafiki yangu, sasa sisi tukutane wakati mwingine. Sasa hivi nenda ukafanye kazi. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Uncle Prince. Bye.